Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tunaendelea kuyatazama matukio mbalimbali katika Biblia, na matukio haya yamekuwa msaada mkubwa kwetu tunapoyatazama. Leo tumelifikia tukio jingine, linapatikana katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu wenye ukoma. Alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen. Hapa tunakutana na tukio la watu 10 wenye ukoma wanakutana na Yesu. Watu 10 wenye ukoma wanakutana na Yesu na Yesu anawatendea jambo. Angalia alichowatendea. Wao wale wenye ukoma, haikuruhusiwa zamani watu wenye ukoma kuwamo katika jamii, kujihudhurisha katikati ya watu. Walitengwa, walitengenezewa makao yao mbali na watu wa kawaida. Walikuwa nje kabisa ya mji, walitengwa, chakula walipelekewa huko, kila kitu walifanyiwa wakiwa kule, hawakuruhusiwa kujichanganya na watu. Hivyo ikawa siku moja Yesu alipokuwa akipita, Biblia inasema alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipokuwa katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Kwa nini mbali? Kwa sababu hawakuruhusiwa kujichanganya na watu. Basi wale watu wakapaza sauti wakasema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Yesu akawasikia. Alipowaona aliwaambia, sogeeni hapa, mnasemaje? Naomba uturehemu. Aha, basi nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nyie nendeni tu. Basi wakageuka wakaanza kwenda. Biblia inasema walipokuwa wakienda walitakasika. Kwa kifupi, ukoma uliwaondoka wote. Ukoma ni ugonjwa hatari ambao tabia ya ugonjwa ule ni kula vidole vya mtu na vya mikononi na vya miguuni. Kwa hiyo ulikuwa unashambulia vidole, kidole kinaanguka tu huna habari. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa mbaya, ndio maana walikuwa wakitengwa. Sasa Yesu anawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi Biblia inasema walipokuwa wakienda wote walipona ule ugonjwa wa ukoma. Sasa ghafla mmoja wao alipoona kwamba amepona, akawaza moyoni mwake, naenda kujionyesha kwa kuhani, kuhani ana nini kwangu? Kuhani ameniponya yeye, mimi narudi kwa aliyeniponya. Biblia inasema alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, lakini wale wengine waliendelea kwenda kwa makuhani. Aliporudi huyu akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, akamshukuru sana. Akaanguka miguuni pake, akamnyoosha mikono yake, akamshukuru. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na shida hii kubwa. Biblia inasema huyu mtu hakuwa Myahudi bali alikuwa Msamaria. Msamaria maana yake ni makabila ya watu walioishi kule Samaria, walioishi Israeli zamani hizo. Yesu akajibu akasema, je, hawakutakaswa wote 10? Wote 10 hawakuponywa? Sasa wale kenda wako wapi? Yaani wale 9 wako wapi? Mbona hawakurudi kumpa Mungu utukufu jamani? Ila mgeni huyu tu, yani huyu mtu ambaye sio Myahudi, sio Mwisraeli. Yesu akashangaa mno kuona anarudi mtu ambaye hakutegemea angerudi.
Na kwa kuwa amerudi, basi akamwambia, inuka, imani yake. Kumbuka alikuwa bado amepiga magoti wakati Yesu anauliza wale wenzako wako wapi? Akasema mimi sijui. Akamwambia sasa we inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, imani humuokoa mtu. Imani ni wokovu. Imani inaleta wokovu. Imani inaleta uponyaji. Kama tulivyoona katika kipindi kilichopita yule mwanamke alivyoponywa kwa imani, na imani hapa inamponya huyu naye. Biblia inamwambia imani yako imekuokoa. Sasa ngoja nikwambie tofauti ya huyu na wale. Wale kweli walipona ukoma sawa sawa kabisa, lakini huyu alipona ukoma akaongezwa na kitu kingine zaidi. Kitu gani kilichoongezwa kwa huyu? Wokovu. Yesu akamwambia inuka, imani yako imekuokoa. Kwa kifupi, Yesu anamwambia umepona ndio, lakini nimekupa na wokovu. Kwa hiyo akahesabiwa katika wokovu, akahesabiwa kuwa wa ufalme wa Mungu kwa sababu alirudi kumpa Mungu shukurani, alirudi kumpa Mungu utukufu. Pendwa mtazamaji wangu, mimi na wewe, sijui wewe Mungu amewahi kufanyia nini na wewe umemshukuruje, lakini wako watu wenye tabia ya kushukuru. Hili ni jambo jema sana kumshukuru Mungu, tena yapendeza sana. Lakini wako watu ambao hawana shukurani. Hiyo si tabia njema. Mungu hapendi watu wasio na shukurani, anapenda watu wenye shukurani. Yesu anashangaa, je, hawakuponywa wote 10? Mbona amerudi tena huyu tu mgeni? Yesu anashangaa. Mungu akikufanyia jambo halafu usipokuwa na moyo wa shukurani, anachofanya anashangaa, anakushangaa. Kwa nini huonyeshi shukurani? Kwa nini moyo wako haumtukuzi Mungu kwa kile ulilofanyiwa? Pendwa mtazamaji wangu, uwe na tabia ya shukurani, uwe na tabia ya kumshukuru Mungu. Mungu anapenda sana wenye kumshukuru. Mungu anafurahishwa sana na wenye tabia ya kumshukuru. Wako watu ambao kushukuru ni kawaida yao. Wako watu ambao pia si kawaida yao kushukuru. Wao ni kawaida yao kupokea na kuondoka. Hiyo inamchukiza Mungu. Lakini tabia njema ni hii ambayo ukipewa unashukuru, ukitendewa unashukuru. Jenga tabia hii ya kushukuru, utaona makuu ya Mungu. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu, utaona Mungu atakavyokuinua na kufanyia makubwa zaidi katika maisha yako.